Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Keep subscribing and keep sharing our content. Our target, as I've always said, is 100,000 subscribers. And I want to thank each and every one of you who is really working hard to make sure that this platform is indeed growing. Nataka niseme hivi kwamba the president, the current president of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, is a man who doesn't love competition, na ni mtu ambaye anapenda kitu tunaita udikteta. Yaani ni mtu ambaye akitaka kufanya jambo hataki maswali. Na kuna mambo ambayo mengi nimekuwa nikijiuliza mimi mwenyewe. When he has decided to do something, there is no question and he must accomplish that thing. Unajua, hili jambo lilizungumzwa siku ambazo zimepita au miezi ambayo imepita, na haya mambo ni baadhi ya yale ambayo kama Mkenya ambaye anaunga mkono Kenya Kwanza lazima uanze kuhofia. Mlisikia akisema kwamba wanataka kujenga chama kimoja. Yaani, they don't want to build a coalition, but they want to build a party, a one party, meaning anybody who supports William Ruto must subscribe to only one party, and that is the United Democratic Alliance, the UDA party. Ruto's plan is to cut off or is to, yani, anataka kuvunja vyama vingine ambavyo vilijiunga na mrengo wa Kenya Kwanza ili kukiunda chama kimoja kinaitwa UDA. That is Ruto's plan ahead of the 2027 general election. Na he is using this young man called Malala. Kwa hivyo there is a reason why Mudavadi, Wetangula, kina the Speaker of the Senate, Amason Kingi, ambaye ni party leader wa PAA. Kuna huyu mwingine wa Maendeleo Chap Chap ambaye ni Alfred Mutua. Hawa watu ambao walijiunga na chama ama na mrengo wa Kenya Kwanza, there is a reason for them to begin worrying that going forward, if they are to support Ruto, lazima they break or deregister the small parties and join one party as members, that is UDA. Ruto hataki vyama ndogo ndogo vikuje pamoja. Ruto anataka chama kimoja. Kama ni kura za 2027 na ulikuja Kenya Kwanza kama coalition with a party, just know if you are going to support Ruto, you must kill your party for you to join him. That is a message that Cleophas Malala, the new UDA Secretary General, alipeana kwa wafuasi wa Kenya Kwanza. That is the message that Cleophas Malala gave. Akawaambia, going forward, as the United Democratic Alliance, tumepanga kwamba katika kura zijazo, that is 2027, lazima tuvunje hivi vyama ndogo ndogo ili tutengeneze chama kimoja kikubwa kinaitwa UDA.
Cleophas Malala's sentiments are the exact sentiments that William Ruto gave, I think, towards late last year, akisema tunataka kuunda chama kimoja. And Raila Odinga complained that we are going back to one party rule. Eh? Now, what am I trying to say in all this story? Kwamba the Kenya Kwanza government is no longer interested in development. Mahali tumefika. You know, this is a direct message to the people, especially unajua ni Kenya Kwanza currently vyama vikubwa viko vitatu. Only three parties. One is the UDA party, two is the ANC party, and three is the Ford Kenya party. Now, when Malala is speaking, Malala is sending a message to his brothers from Western. That is Moses Wetangula, the Speaker of the National Assembly, and Musalia Mudavadi, who is the Prime Cabinet Secretary. He is telling them that going forward, uto tunyumba twenu lazima tubomoe, tujenge nyumba moja inaitwa UDA. This is a plan by William Ruto to clip or cripple possible competitors in his house. Niliwaambia mara ya kwanza kwamba Ruto is a man who hates competition. He completely hates competition. Now, because he's planning to have a smooth landing in 2027, he is forcing. Najua for you to Wakenya wanapenda for you kuwania kiti cha urais, they prefer that lazima ukuwe party leader wa chama so that ndio upewe ticket. Sasa katika mrengo, unajua Raila ni mtu wa coalition, yani Raila believes in unity, Raila believes in coming together, Raila believes in sharing, and Ruto believes in dictatorship, one man one rule. Yani akisema yeye, there's no question. Now this is what is going to happen, kwa sababu already Ruto amepeleka chama cha Ford Kenya, already amepeleka chama cha ANC na ameziweka katika serikali. Already amechukua chama cha PA, already amechukua chama cha Moses Kuria na vyama vingine vidogo ameviweka kwa box na amefunga. This is the plan. He is blocking the possible candidates from his coalition to, yani, okay, niiweke vipi? Wacha niseme hivi ni simple terms. William Ruto has a plan to block possible flag bearers in his coalition from jumping to the other side of Raila Odinga. Kwa nini? When you kill your party, unapoteza negotiation powers. Because for one to be a co-principal in a coalition, you must first own a party with at least convincing members. When you have that, your negotiation powers increase, your cost increases. So Ruto doesn't want people like Musalia Mudavadi, people like Moses Wetangula, people like Amason Kingi, people like Alfred Mutua. Hataki kwamba waende kujitoa tena kwenda kuunga mkono Raila Odinga kwa mrengo wake. So to block these guys is first to render them powerless. How is he rendering them powerless? Is by killing their parties and entice them. You know, he has already given them jobs. Amason Kingi unajua yuko kazi. Musalia Mudavadi yuko kazi mpaka na bibi yake. Munaelewa Moses Wetangula pia amepewa kazi. So there will be a demand. Is either you break your party Or move out of Kenya Kwanza or move out of UDA. And this is going to happen before 2027. Kwa nini? Unajua mtu anaenda kuangalia kile kiti amepewa na serikali, mtu ameenda kuangalia slot ya cabinet secretary, mtu anaenda kuangalia slot ya speaker, mtu anaenda kuangalia slot ya prime minister, anaona, ah, let me sacrifice for this because at least we are forming another government after 2027. So Ruto thinks by doing so he is killing Raila. Killing Raila in which sense? Blocking his people who have potential, who have influence, who have parties from joining Raila ahead of 2027. So Cleophas Malala's message is a clear indication that Ruto has decided to rule as a dictator. Sasa sijui mahali, sijui kama Moses Wetangula atakubali, sijui kama Musalia Mudavadi atakubali, but ni sheria, unajua, it's a command. It's either you break it or lose it. Lose it in this sense. It's either you break your party and continue serving in the position, or refuse to break your party and move out of my government. So there are two options. Kwanza, break and serve. Another option is refuse and walk out. Now, it will be very difficult. It will be a tough decision. It will only take people who have the mind of looking at the coming generation to make such a decision. Because when he kills your party, it means you are going to start from scratch when the Kenya Kwanza government ends its tenure. So kama ataenda kuvunja NC, kama ataenda kuvunja Ford Kenya, kama ataenda kuvunja the PA na vyama vingine, inamaanisha kama amevunja hivi vyama vyote in 2032, inamaanisha kwamba wale watu walikuwa na vyama tena waanze from scratch. But then Wakenya wetu wengi, they don't look at the future, hawaangalii kesho, wanaangalia tu leo, just today. Now ladies and gentlemen, unajua these guys think kwamba they are killing Raila, na umesikia wameanza vita ya gas. Nasema oh, sijui Raila kuna plant ya gas. Umesikia leo Rigathi Gachagua vile amesema. Rigathi Gachagua amesema at you know we are going to make, I don't know, industry for milk and gas, which has been dominated by a single individual who has been sijui doing what to Kenyans. So they are planning kwamba their move is to fight Uhuru Kenyatta through milk, through Brookside, and to fight Raila Odinga through forming one party and through the gas. But let me tell you, we have 4 days to go. Tuko na siku ngapi? 1, 2, 3, 4. Ultimatum Baba alipeana inakamilika in 4 days to come. Na Raila amesema leo akiwa mkutano kwamba after the 14 days elapse, I am going to give the way forward. And the way forward will shock many. Be prepared. Thank you, ladies and gentlemen, for listening to me. God bless you. Keep subscribing to my channel. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.